Ongea haraka. Nikuwe na kuelewa, nikuwe sikuelewi, mie inihusu, sawa?
Unajua sisi tumalizie.
Ongea, namba yako nimekuwa nikiifuatilia bro.
Oh yeah.
Ehe.
So unajua unacheki kuna huyu madhe anaitwa Mama Kevo na mtoto wake kijana.
Nataka kujua story yote.
So unajua saa alikuwa na hizo miguu zilikuwa zimeharibika. So anakuja akaniambia, tukabonga na yeye akaniambia ni aje. Akaniambia sawa sawa, usinipige tena, usinipige tena.
Bwana, ongea haraka, ongea haraka.
Sawa, unacheki.
Sawa, sawa, ongea haraka.
So Mama Kevo akaniambia ni aje hata niwai 100K, unacheki? 100K, unacheki bro. So yeye akanikanja 50, unacheki? Akaniambia ni aje hii shughuli ikishamalizika, mama this akishapiga hiyo shughuli atakuja nimalizie hiyo chwa nyingine. So unacheki? So ndio maana nilikuja nikakutuma madhe hapa hivi, nikamtisha tishia hapo hivyo nini
Unajua hata siku ya kwanza ikuja nilikuwa hapo. Ni vile hukujua.
Wala sikujua jo.
Nimekuwa nikikufuatilia na time yenye umepeana 6 hours nikajua acha niende nifanye mambo zangu alafu nikukujie.
Oya. But so unajua ni aje. Sasa mama Kevo alikuwa amenipatia, alikuwa ananipigia pressure. Ndio maana nilikuwa niambia madhe afanye aje. Niliambia madhe nimepatia 6 hours, unacheki. So hadi nikamtisha nikamwambia aje msichana wake akienda airport hadi hata manage kwenda wapi.
So kwa nini unamtishia story na mtoto wake?
So unajua shida ni si kwa mimi, shida ilikuwa ni Mama Kevo alikuwa amenipigia pressure, unacheki. Alafu nilikuwa nishakula do yake, unacheki. So hakuna, sikuwa na otherwise. So
Haya, sasa wacha tukupeleke hiyo. Unaona hiyo station unasema iko hapo chini? Sasa wacha tukupeleke hiyo station ndio sasa kutoka hapo ujue venye utaongea.
sufanya aje? Sufanya aje? Sufanya cheki, sufanya aje?
Hata mimi mwenyewe we
Singoje, sufanya aje nikwambie story yote.
Saa hii sitaki story yote.
we kuna mchezo.
So itakuwa aje?
Mama,
Ona, si umeniambia utanisamea.
Kazi yako ni kukulia watu.
Si umeniambia utanisamea.
hakuna kusamea bro. Hakuna kusamea. Director twende. Hakuna kusamea bro.
So unajua ni aje, acha nikwambie kitu. Mimi sasa tukupenda kwangu niko nimekula do, na hiyo do hata sijaitumia, naweza na kuwaya hadi.
Sasa mimi unanipea pesa ya nini?
Ama nirushie wenyewe. Mimi siko na shida.
Hakuna story na
Unafikiri kila mtu ni conman kama wewe?
Wewe umebonga, si umesema utanisamea?
bro.
Unafikiri kila mtu ni conman kama wewe?
Unajua shida yako ni nini?
Yeah.
Eh?
Shida yako ni kujifanya karao.
Kila mtu ni conman kama wewe.
Sasa
Eh.
Madhe, mimi sikupiga.
Unafikiri kila mtu unacheza na nani?
mistake yenye umefanya ni hii.
Madhe, I'm sorry.
Unafikiri kila eh? Eh?
Lakini sikupiga mimi. Mimi sikupiga, sikukupiga madhe.
Mistake yenye umefanya ni kujifanya karao
We
Sijakataa lakini.
kwa hii story na kuanza kukulia watu pesa.
Si ufanya aje?
unanitishia kunikulia wewe, mimi pia unataka kunikulia.
Hiyo 50 imenye mama Kevo alikuwa amenipatia, nipatie madhe ya kusema asa pole.
Sasa shida sio hiyo.
Hakuna, sitaki. Si ulinitishia.
Yeah.
Nimeona umekuwa ukitapeli wengi. So wacha tuende tu ndani.
Na leo sivyo, unajua ni aje?
Wacha tuende ndani bro.
Si ati kupenda kwangu, unajua unielewi. Unielewi. Yo bro.
Oh, unataka kunipea ongo, si ndio?
Ya sivyo, ni aje niko hivi. Si tusort no madhe. Unaona hiyo doi nipatiwe na mama Kevo. Mi nipatiwe madhe. Alafu story iishe tu hapa hivi.
Unanionga mimi.
Alafu unacheki ni aje? Hiyo madhe, hiyo mama Kevo akinipatia bado nimletee hii story iishe hivyo.
Unanionga mimi.
Juu si ati kupenda kwangu bro. Si unajua kuna shida bro.
Unajua tutafanya nini? Unajua tutafanya nini?
Nikuulize bro,
Wacha sasa nikupeleke. Unaona venye ulikuwa unasema ni polisi? Wacha nikupeleke kwa polisi wenyewe ndio sasa ukuwe polisi.
mimi si polisi. Cheki, mimi unajua mimi nishakwambia mimi si polisi.
Wacha kwanza niende nieleze. Nilikuwa hata nishapigia OCS nikamwambia kuna kijana fulani anajifanya yeye ni afisa.
Naelewa. Manze nikuulize bro, kaa we Morio wangu.
Na nataka kunikon.
Kwanza
100,000 nikutolee wapi?
We kaa Morio bro.
ngoja.
Unajua sasa msee nielewi.
Ngoja. Kwanza hata madhe nimekumbuka. Ulisema alikuonyesha ID ya kazi.
Fake.
Haya, nipe hiyo ID.
Toa.
Siko nayo hapa bro.
Ile ulikuwa unanitishia nayo
Iko wapi?
Iko
toa.
Sasa pahali ulitengenezea hiyo ID lazima pia utuonyeshe, tujue ni wapi hizo ID wanga
kejani bro.
So wewe mwenyewe
zinatengenezwa. Sababu watu
Cheki bro.
ulinikwambia.
kama wewe inaonekana kuna bogi yako mmekuwa mkitengeneza.
Si ufanyaje bro? Si ufanyaje?
Mtu mwenye alikutengenezea ID, madhe huyu ni shahidi, madhe ndiye aliiona.
Eh.
Oh yeah.
Mtu mwenye alikutengenezea hiyo ID pia yeye tunapaswa kumshika. Na ndio tumshike sababu sisi hatujui ni wapi.
Kabisa.
Sasa wewe ndio unapaswa kutupeleka hapo.
Si ufanyaje Morio? Sasa nikuulize uko na business za kupatia do bro, unaweza songea?
Bro, mi sitaki kujua ikuwe busy ikuwe nini. Mbona unafanya kitu legit? Ingekuwa unafanya kitu legit, mi sina shida.
Sasa tufanyaje hii story juu haijaenda far bro? Si tumalize tu hapa.
Okay, so tufanye hivi, mi sina shida na wewe na madhe hopa na shida na wewe, but kuna mtu ako na shida na wewe anaitwa serikali kumbafu.
Yoya. Yeah. Sawa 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 sawa. Nani? Unacheki ni aje bro?
Kuna mtu ako na shida na wewe anaitwa serikali.
Lakini aje bro, unajua nielewi.
Unajua serikali?
Eh.
Kwa nini unajifanya kuwa serikali kijana?
Si wewe unajua ni aje Morio.
Alafu unapigiwa simu unaanza kuongea kama afisa.
Bro, unajua sasa ukiona business naita do bro hizo songa. So unajua uchumi vile iko.
Sasa hiyo business wacha tuende ukafanyie huko cell ndani.
Unajua Morio unielewi.
Si ndio nakwambia hiyo business utaenda kufanyia huko ndani.
Wapi sasa?
Huko ndani.
Bro.
Mama yako anajua biashara yenye unafanya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Brother yako?
Hapana.
Haya. Wacha sasa tuende huko ndani, uende ukaongea na OCS umwambie akukatie police station moja.
Bro, si check it bro. Bro, hii story tumalizie hapa hivi. Mimi niko hiyo choani.
OCS atakukatia ka station hapo uanze kufanya hiyo biashara.
Sivyo bro. Si mimi niko na check hivi. Si hii story tumalizie tu hapa, mimi ni wakanja hiyo choani, mimi na zangu bro. Na sitairudia, mimi sitairudia.
Hakuna story kama hiyo. Wacha niite nini? Wacha niite. Nisaidie na hiyo simu yangu moja.
Unajua Mori, unajua wewe ni Mori kama mimi bro. Unaona check bro.
Wacha nipigie nini akuje bro.
Sifanyaje bro? Hii story acha iishie hapo tu hapo hivyo.
Hakuna bro, hakuna kitu inaishia hapa. Sawa? Ushajifanya polisi vitu mingi. Eh?
Unajua sasa bro, unajua ni aje? Mtu mwenye alikuwa amenipiga pressure ni Mama Kevo bro.
Mama Kevo. Sasa Mama Kevo angekujua, aungejifanya karau, Mama Kevo angekuwa anakujua, si ndio? Tuongee sasa ile ukweli.
Mimi sijakataa lakini si inafaa kwanza mwanzana na yeye kwanza.
Sasa Mama Kevo tunaanza, Mama Kevo amefanya makosa gani?
Hii ngori yote inafaa mwangushie.
Mama Kevo alikuja kuripoti. Wewe ukaona ametoka station ukaamua kujifanya polisi. Mama Kevo anaingilia wapi hapo?
Bro, si story tumalize.
Kila mtu, Mama Kevo pia yeye ako na shida, alikuwa anataka kusaidiwa. But sasa ukaamua kupita shortcut, kujifanya karau.
Si fanyaje bro? Si story tumalizie tu hapa, hiyo story iishe hivyo.
Unaona
Juu kitu ya kwanza kama but unajua
OCS, unaona hiyo police station unasema iko hapo chini.
yeah.
OCS I think ataenda kukatie kaposho.
But unajua sasa shida ni unajua madhe kwanza sije mtaroni aje. Sije mpiga pressure. Mimi akiniambia nataka kunikuta mimi nilikuwa naacha shughuli zangu na kunya mkuta.
Makosa yako ni moja bro.
Yeah.
Wacha nikwambie makosa yako ni moja.
Yeah.
Unaona kama story na ID ya polisi yenye ulionyesha huyu madhe ingekuwa miara saa hii tungeongea uongee na madhe hiyo story ishe.
Yeah. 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 Okay, sasa nikuulize.
Unaona ni biashara unasema umeanza na tayari ushashikwa. Sasa ni biashara umekuwa ukifanya, hii ni kitu umekuwa ukifanya for long bro.
Me I'm sorry, me I'm sorry, unajua ni aje. Lakini sasa nikuulize.
Wacha kutaka kusema ati ni kitu unajifanya saa hii.
Sasa nikuulize. Mi kuna do yote nimekoni madhe? Hakuna.
Bro, hebu tuende station.
Unajua sasa bro unielewi.
Hebu
Ungenipatia chance hata nikueleze bro.
tuende station bro. Hakuna kitu yenye unanielezea bro.
Madhe kuna kitu nimemkoni. Mimi sijamkoni kitu.
Usha con 50,000 huyo mama Kevo, si ndio?
Si wewe hiyo ilikuwa tushalewa na yeye.
Gidi,
Ilikuwa
Hakuna. Eh?
hakuna maana ya kuwaste time na huyu.
kukubaliana naye.
Wacha kutupeleka ndani.
Mpeleke
Wacha tuende ndani.
Hakuna maana ya kuwaste time na yeye.
Hakuna haja ya kunini.
Mpeleke police station direct.
So mnataka
Ndani tu ndio nini?
Anacheza na watu.
so nyinyi mnataka tu nikateseke ndani, si ndio?
Bro.
Enda uoshe huko ndani.
Venye ulikuwa unafurahi huku nje ukifanya biashara za
Enda uoshe huko ndani.
So nyinyi ungekuwa wewe sasa je kwa hizo viatu, ungekuwa wewe ungefurahi ukiingia ndani.
manegendo, wacha utesekee ndani sasa.
Enda uoshe huko, umekulia watu sana.
Ningekuwa mimi singefanya biashara zenye hazina miguu bro.
Naelewa lakini bro, unajua sasa wewe unataka tu nikanyanyasike ndani bro.
Nimekuambia
Sasa unajua maisha ya ndani vile huko. Sasa unataka niende, unataka nipeleke inda.
Enda uoshe, wacha ku waste time na huyu.
biashara ni legit bro.
Wacha aoshe huko.
Unataka nipeleke inda.
Unaona biashara ni legit. Unaona pahali tunaenda saa hii?
Yeah.
Kuna station utaenda tu uongee na OCS umwambie kuna biashara ulikuwa umeanza na ilikuwa ishaanza kupika.
Eh. Eh.
Akukatie, akupatie
Unajua bro, wewe ni radi.
nini. Tukifika station nini nitaongea na OCS.
Eh.
OCS atakupea ka nini place unaweza fungua business bro.
Aje sasa bro. But unajua bro, wewe ni boys mwenzangu bro. Unacheki bro, alafu cheki bro.
Sikatai, sikatai.
Unajua ni boys mwenzangu.
Mi ni boys mwenzako lakini sifanyi ile uhalifu unafanya.
So unaweza penda tu nikateseke ndani bro.
Ndio nasema mi ni boys mwenzako, si ndio?
Aje sasa. Wewe ni boys mwenzangu bro.
But sifanyi uhalifu kama wewe, si ndio?
Si mi fanyaje bro? Si ufanye story, fanye story kwa short bro. Sasa huyu madhe kuna kitu nimemkole do.
Wewe ni con man.
Madhe, acha nibonge na madhe anaweza nisikiza.
Si ulikuwa unataka kunicon?
Acha nibonge na madhe anaweza nisikiza.
Unajua kitu ya kwanza ulikuwa umemtishia?
Hakuna kitu tunaelewana. Si ulinitishia?
Acha hivi, acha nibonge na madhe anaweza nisikia.
Eh.
Madhe, fanyaje? Mimi siko ubaya.
Hakuna, ulini threaten saa hii, si ulikuwa unanikodolea macho saa hii.
Kidogo kidogo madhe, kidogo. Haya sasa sijakataa. Sasa fanya aje?
Eh, si ulikuwa unataka nikupigie magoti chini saa hii.
Madhe, unaweza nisikiza. Unajua boys wangu nielewi, sijakataa. Si fanya aje? Unaona hiyo ndio nilipatiwa na mama Kevo.
Hakuna, hakuna, kuna sitaki.
Hiyo 50 nikupatie. So mnataka nikateseke ndani,
Sitaki.
Bro,
hiyo ndio furaha yenu bro. Unajua nyinyi mniradi.
Si ulikuwa unataka kunicon, unanikodolea macho.
kwenda ndani itabidi tu tuende bro, sababu sasa tutafanya aje?
Unajua bro, nyinyi mniradi nyinyi wallahi.
Bro, sikupenda kwangu, sawa?
Na leo bro, simfanya aje?
Sikupenda kwangu.
Eh, si ulikuwa unanicon, unanikodolea macho.
So mfanyaje? So mnataka hii 50 yeah? Ikunywe maji tu bure.
Huyo nini mwenzangu nini yako wapi bwana? Nini harakisha gari tuweke hii nyang'au tuende
Eh, unajua nyinyi mniradi madhe madhe
Ne,
ndani bwana.
madhe madhe madhe.
hakuna, hakuna mahali tutaelewana.
Sifanyaje?
Hakuna mtu
Sasa mimi ndio huyu saa
Unaona hiyo
bro.
hii, si ulikuwa unanikodolea saa hii, mimi ndio huyu.
unaona hiyo kusema, unajua hiyo kusema ati nimeharas madhe. So je madhe nifanyaje?
Eh, sasa mimi saa hii ndio huyu.
Unaona hiyo 50 yenye niko nayo nikulipa nani kwambie pole.
Mimi ndio huyu.
Unaona hiyo 50 yenye niko nayo.
Si ulikuwa
Hakuna
Sawa, madhe.
unanikodolea macho.
story za hakuna story.
Kumbe ni con man.
Madhe simanya aje.
Hakuna, usiniambie.
Unaona hiyo 50 yenye mama Kevo aninipatia.
Hakuna.
Acha nikwambie pole nayo.
Hakuna. Hakuna.
Utaki pesa?
Hakuna.
Nyani mnajua ni mniradi.
Wewe enda ukufie huko mbele.
Hakuna story za nini kukuradi bro.
Hakuna.
Unajua ni mniradi.
Mi ningekusa unaona venye ulikuwa na kifua ukipigia madhe ukimtishia ati
Enda ukufie huko mbele. Eh.
Yo.
Eh.
sijui nini nini nini. Eh, bro.
Ulikuwa unanitishia saa hii.
Nini? Abu hata ni madhe toka ni
Kula maragwe.
Unajua ni mniradi walai.
Kula maragwe leo.
acha kuja hapa bwana. Huyu hata tunaweka kwa butu huyu.
Kula maragwe leo.
Ngoja. Sasa mnadai aje?
Fungua butu bro.
Ngoja. Walai, cheki.
Unataka nini?
Cheki. Acha nikwambie.
Maragwe.
Aha.
Acha nikupige magoti walai.